Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hoja kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania hapa hapa Bio Media kwa wakati. Moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, lakini baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz CEO wa Wasafi kujibu mashabiki ambao wamemuuliza maswali juu ya nini chanzo ambacho kimepelekea kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kipindi cha nyuma tuliona ndugu yetu Diamondplatnumz alikuwa na mahusiano na mwanadada Wema Abraham Sepetu ambayo kiukweli alidumu kwa muda mrefu sana, na Diamondplatnumz kiukweli amekiri kusema kwamba kweli Wema ni mwanamke mzuri na ni mwanamke ambaye amemwacha kati bado anampenda sana, na sababu ambazo zimepelekea yeye kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu nitakusogezea hapo mbele kidogo kauli ambayo ameizungumza ndugu yetu Diamondplatnumz kwa upana zaidi kilichopelekea au kusababisha kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekwambia hapo mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media kwamba leo hii Diamondplatnumz amefunguka kuweka wazi ya kwamba nini ambacho kimepelekea kusababisha yeye kuachana na Wema Abraham Sepetu ikiwa bado yuko moyoni mwake bwana. Ni jambo ambalo limewashtua watu wengi sana baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuongea kauli hii ambayo nakuja kusogezea hapo muda sio mrefu mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media kwa faida yako. Bwana Diamondplatnumz kitu ambacho amezungumza kwa moja interview ambayo amefanyiwa juu ya mwanadada Wema Abraham Sepetu kuwajibu mashabiki ambao walikuwa wanatamani kufahamu nini ambacho kimepelekea kusababisha bwana mkubwa Diamondplatnumz kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Maneno ambayo amefunguka bwana mkubwa Diamondplatnumz ni haya hapa. Amesema kwamba najua kuna Watanzania wengi sana mpaka sasa hawajui sababu ya mimi kuachana na Wema Abraham Sepetu, lakini Wema ni mwanamke niliachana naye huku nikiwa bado na muhitaji moyoni mwangu. Kiukweli Wema Abraham Sepetu nakiri kusema ya kwamba ni mwanamke ambaye bado anaishi moyoni mwangu, ila kuna vitu niliona kama nikiendelea kuwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu kiukweli sitafika ninapopahitaji. Wema ana matumizi makubwa sana ya pesa. Vile vile kipindi ambacho niko na mwanadada Wema Abraham Sepetu alikuwa muda wote ni mtu ambaye anapenda sana starehe na ni mtu ambaye alikuwa akijisikia kusema ya kwamba twende hotelini, tunaenda hoteli zile kubwa zaidi, ambapo kipindi kile tulikuwa tunaenda hoteli ambazo kula chipsi ilikuwa sahani moja shilingi 90,000. Chukulia kwamba mtu mmoja anakula chipsi shilingi 90,000 kwa sahani, hapo bado hujapata juisi, hapo bado hujapata vyakula vidogo vidogo ambavyo vinaendana na ile chakula cha chipsi. Lakini vile vile kitu kingine ukiachana hilo, tunaona kwamba hiyo inakuwa ni chakula cha huo ni mlo mmoja tu ambao mtakuwa mnakula hapo hotelini, lakini fahamu ya kwamba kuna chakula cha usiku, lakini vile vile kuna breakfast, bado kuna shopping ya vitu vidogo vidogo. Kiukweli Wema Abraham Sepetu ni mwanamke ambaye wa gharama sana. Kwa vitu hivi ambavyo alikuwa anafanya, kiukweli nilikaa nikajitafakari sana, nikaona kwamba bora niachane naye tu, kwa sababu nilikuwa na malengo makubwa sana ya muziki wetu hapa Tanzania, na nina imani endapo kama ningeendelea kuwa na Wema Abraham Sepetu basi nisingekuwa huyu Diamond ambaye mnamfahamu sasa. Kiukweli ni kwamba Wema ni mwanamke mzuri sana na ameumbwa na Mungu katika muonekano mzuri ambao kila mwanaume ambaye atakayemuona lazima amtamani, lakini udhaifu ambao alikuwa nao ni huu ambao ana gharama sana na matumizi makubwa sana ya pesa. Hayo ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz kuwaambia waungwana ambao walikuwa wanatamani kufahamu nini ambacho kimepelekea kusababisha bwana mkubwa Diamondplatnumz kulive on kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwamba chanzo kikubwa ambacho kimepelekea kusababisha bwana mkubwa Diamondplatnumz kulive on kwa ndugu yetu mwanadada Wema Abraham Sepetu ni hicho ambacho nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media kwa wakati wako, kwamba kitu kikubwa ambacho kimepelekea au kusababisha bwana mkubwa Diamondplatnumz kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba ni gharama ambazo alikuwa nazo. Kwa hiyo Diamondplatnumz amekwepa gharama kutoka kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kufunguka kusema ya kwamba Wema Abraham Sepetu ni mwanadada ambaye huwezi kuwa naye kwa muda mrefu kwa sababu lazima atakugharimu pesa nyingi sana, kwa hayo ambayo nimeyaorodhesha hapo. Lakini vile vile Diamondplatnumz hakusita kuambia wanaume ambao wanatamani kuwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu na hata mahusiano yake ambayo ipo nao sasa hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu, ya kwamba yeye sio kikwazo au chanzo ambacho kimepelekea kusababisha kuvunja mahusiano yake Wema Abraham Sepetu kwa sababu ya hizo ambazo amezizungumza. Hata kama ni kweli mwanaume anaona mambo hayo ambayo yanamtokea kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini sio chanzo cha kupelekea kusababisha kuvunja penzi la mwanadada Wema Abraham Sepetu. Na hata kama ataachana mwanaume ambaye yupo naye, basi wanaume wasisite au kuogopa kwenda kufanya mahusiano na mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa hiki Ambacho mimi nimezungumza kwamba ni kitu ambacho nimezungumza binafsi yangu kwa kitu ambacho kimenitokea, ndio maana nikaona kwamba kwa namna moja au nyingine kipindi kile nisingeweza kuendelea kuwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu, na hata kama ningeendelea kuwa naye basi nisingekuwa huyu Diamond ambaye mnamsikia hivi sasa, kwa sababu gharama nyingi sana ningekuwa nazitumia kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa matumizi yake. Ni kitu ambacho aliendelea kukazia bwana mkubwa Diamond Platnumz baada ya kuhojiwa kuhusiana na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Hiko ndio chanzo ambacho kimepelekea kusababisha bwana mkubwa Diamond Platnumz kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, ni gharama. Japokuwa kulikuwa kuna maneno mengi sana watu wanasema ya kwamba chanzo cha Diamond Platnumz kusikika mpaka hivi sasa ni mwanadada Wema Abraham Sepetu, na kila mwanaume anayepitia kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu lazima apate umaarufu, na tumeona kweli kwa bwana mkubwa Idris Sultani alishapitia kwa ndugu yetu mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini vile vile tunaona hivi sasa yuko na Whozu na ni maarufu tu vile vile. Sasa kikubwa zaidi baada ya kauli hii ambayo amezungumza Diamond Platnumz, kumeibuka na sintofahamu kwa mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanazungumza venye ambavyo wanafahamu juu ya hii kauli, kusema kwamba huenda Diamond Platnumz anajidefend tu kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini za chini chini zinasema ya kwamba Wema Abraham Sepetu aliamua tu kuachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa sababu ya tabia zake za kuchanganya changanya wanawake. Hicho ndicho ambacho kilimfanya mwanadada Wema Abraham Sepetu alivyo ni kwa ndugu yetu Diamond Platnumz, lakini sio hiki ambacho anazungumza kusema kwamba Wema Abraham Sepetu ndio sababu ambayo imempelekea Diamond Platnumz kuachana naye. Swala la matumizi kwamba Wema Abraham Sepetu na matumizi makubwa ni kitu ambacho sio cha kweli bwana. Hayo ni maneno ambayo wamezungumza baadhi ya mashabiki baada ya ndugu yetu Diamond Platnumz kuzungumza kauli kama hiyo. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani kwamba Diamond Platnumz ni kweli aliachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa sababu Wema Abraham Sepetu alikuwa na matumizi makubwa ya pesa? Unadhani kwamba Diamond Platnumz kweli ameshindwa kumhudumia Wema Abraham Sepetu kwa kumnunulia chips za shilingi 90,000 kipindi hicho? Au Diamond Platnumz anajitengenezea tu mazingira kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kuonekana kwamba kama vile ana matumizi makubwa ya pesa, ukiachana hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond Platnumz aliachwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu katika swala zima la yeye kuwa na matamanio ya wanawake wengi. Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Bio Media kwa wakati sahihi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.